Eaten rat meat? Have you ever thought about it? Many people would ask, how does it taste? But for a section of members of Mijikenda community, this is not something new. What is new, though, is that a current crop of youth have also started embracing this age-long delicacy. Some classify its taste to that of fish, while others say it tastes like chicken. Tobias Chanji joined a group of Kaloleni residents during a feast of rats and now reports.
Our hunger too for a new flavor took us to the heart of Kambe Vituni. Here, they are locals specialized in this art, hunting. And just like you'd imagine a hunter, they too have their full hunting paraphernalia on. However, it was a lucky day for the rats and not to the hunters. Showers of rain ruined our hunt. But our mission continues, as our host, Mtana Mwaringa, had one rat in the freezer just in case this happened.
Mara nyingi wanaharibu sana mahindi, malenge. Hiyo ndo huwa wanaharibu kule shambani. Sasa ukifika unapata malenge wameyamaliza pale, unaweka ule mtambo, unatega, unaweka nazi na mapera pale ndani.
Huyu ni mkubwa anaitwa panyabuku, alafu kuna wale wadogo. Kuna wadogo wa hawa wanaitwa matali, hao nao hushikwa nao wakaliwa.
The main preparation begins. The animal is not skinned but smoked. We add a little salt here and there to taste. What you must not miss, however, is the lemon.
Nampasua, nikimaliza kumpasua namkatakata vipisi ili nimpike. Sasa nikianza kumpika nachukua robo ya mafuta naweka, kitunguu kimoja naweka, halafu nikishamaliza naweza kuchanganya tayari na mchicha na tukaanza kula.
The elders tell us that good accompaniments to this rat dish is either ugali or palm wine, but the younger people love the rice with it.
Unajua mbuzi ni nyama ambazo unakula kila uchao, kuku, mabata unakula kila uchao, lakini testi ya hawa ukiwachoma vizuri ama ukiwa deep fry, basi mambo huwa ni mazuri zaidi.
Huwa ni mtamu sana huyu, wakati kama mko kwenye mangwe ameshikwa huyu mnyama, huwa tembo inaenda vizuri.
Everything in a rat from the head to ears is eaten as it happens on this table. Unable to resist, I too jump in on the feast.
Ni mnyama ambao ni watamu sana. Kwa hivyo we mwenyewe ufate maisha yako na shughuli zako, lakini ukifata ya watu utaumia we mwenyewe.
You might think this was beef, bacon, or mutton from the way these men have scrambled over, but this is rat meat. Tobias Chanji, KTN News, Kaloleni, Kilifi County.
I don't think I will try that, but would you? It'll be interesting to hear what you have to say about that story by